Injili ianze sasa. Si ni sawa? Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6. Nitasoma pengine mpaka mstari wa 9 hapo ama wa 10, na jina la Bwana litabarikiwa. Nisome. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake yule Bar-Yesu, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, hali akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, pepo, adui wa haki zote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka? Basi angalia, mkono wa Bwana ujuu yako, nawe utakuwa kipofu. Sema ala. Usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akiyastaajabia mafundisho ya Bwana. Watu wa Mungu waseme amina. Baba, nakushukuru maana tumelisoma neno lako. Naomba sasa Bwana ukanipe usemi na utamshi, mpatie anayesikiliza pia moyo wa kuelewa na wepesi wa kulipokea neno lako. Asante maana uko pamoja nami. Kwa jina la Yesu tumeomba. Kwa jina la Yesu tumeomba. Nasema kwa jina la Yesu tumeomba. Sema amen. Mwambie mwenzako, sitaiacha imani. Zungumza kwa sauti, sema sitaiacha imani. Sasa maandiko ambayo tumeyasoma ni habari za Matendo ya Mitume. Tunapoona pale ilipoanzia kwamba walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo. Hii ni safari ya umishonari ambayo inamuhusu Paulo, Barnaba na John Mark. Watu hawa wawili, Paulo na Barnaba, John Mark walifanya kumchukua mbele, ni kijana mdogo ambaye alikuwa anainukia huduma, wakaazimu kwenda naye kumfunza huduma na kuenenda naye katika njia za utumishi. Hata wewe ukishikana nami nitakufundisha huduma. Sema amen. Neema ya kumenta iko hapa. Ndio maana vipawa vizuri vipo kwenye madhabahu haya, na haturingi. Yesu ni Bwana. Kama unasema amina, sema vizuri. Hata warembo tuko nao na haturingi. Yesu ni Bwana. Hata madaktari tuko nao na haturingi. Yesu ni Bwana. Hata maprofesa tuko nao na haturingi. Yesu ni Bwana. Ah, umeboeka. Yesu ni Bwana. Nasema Yesu ni mwema. Degree ziko na haturingi. Yesu tu ndiye Bwana. Semeni amina ya kueleweka. Machief chef tuko nao. Kama una shughuli uje upikiwe mapishi ya Kimajuu na haturingi. Yesu ni Bwana wa mabwana. Ai, haleluya! Kwa hivyo Paulo na Barnaba wamemchukua John Mark, wameendelea wakafika Pafo, lakini safari yenyewe ilitokea Antiokia ambapo palikuwepo na manabii na waalimu, akiwepo Barnaba huyo, akiwepo Lukio, akiwepo na mwingine ambaye ni ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode. Huyo naye alikuwa kati ya manabii na waalimu. Sema amen. Hata nyumba ya muovu kunaweza kukawa mtu mwema. Mungu ni mwema. Sema amina. Sasa Biblia inasema walipokuwa katika huduma ya kufunga na kuomba, Roho Mtakatifu akashuka na akaongea katikati ya ibada ya kufunga na kuomba, na Roho akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa ajili ya kazi ya utumishi. Sema amen. Hapo ndipo Paulo aitwaye Sauli akashikana na Barnaba na wakaanza safari za utumishi pamoja. Wakatoka kisiwa hadi kisiwa, wakatoka mji hadi mji, wakatoka eneo hadi eneo. Ndio maandiko yanasema walipofika Pafo, amen, sasa wana exercise utumishi ambao ni Mungu mwenyewe aliyewaita. Roho Mtakatifu amefanya kuwajaza na nguvu ya kwamba huduma yenu haitakuwa ya kijiji, itakuwa ya kimataifa. Biashara yako haitakuwa ya kijijini, itakuwa ya masafa marefu. Kabla hatujaenda mbali, nimejawa na nguvu za Roho, naweza kumnenea mwanabiashara mdogo akainuliwa kimataifa hapa. Naweza kumnenea mwanamke anayeuza biashara ndogo ndogo, Bwana akamuinua utukufu hadi utukufu, akaenda mbali, akaleta mali, akafanya biashara za kimataifa, wala si za kimagendo. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kama mnaelewa semeni amina. Haleluya. Kwa hivyo wakatoka kijijini, wakatoka mji wa Antiokia. Hata hivyo Antioch haikuwa mji mdogo, isipokuwa assignment aliyokuwa nayo Paulo haikuwa ya mji mmoja, ilikuwa ya mataifa, ilikuwa ya kuendea wafalme, ilikuwa ya kuendea hata wenye nguvu na wenye mamlaka. Haleluya! Maana injili haibagui na injili haichagui. Hata Petero alifika mahali akasema, yamkini nimejua ya kwamba Mungu hana upendeleo. Kama mimi mvuvi anaweza kuniinua, basi hata mganga anaweza akaokolewa. Nasema Mungu hana upendeleo, na kwa sababu ya hayo mkono wa Bwana uanze kukufikia, neema ya Bwana ianze kukufikia popote pale ulipofungwa na roho ya kijiji ya kutoendelea, kwa upako wa Roho Mtakatifu na wewe uendelee, na wewe upewe hatua za kusonga mbele. Am I communicating in this place? Semeni amina. Kuna watu amezaliwa kijijini, akasomea kijijini, akachumbiwa kijijini, akaolewa kijijini, akagonjeka kijijini, akafia kijijini, akazikwa kijijini. Leo naivunja hiyo roho, naivunja kwa jina la Yesu. Pana nguvu za Roho wa Mungu hapa. Unaweza anzia kijijini ukamalizia mataifa, unaweza anzia kijijini ukamalizia ndani ya jiji, aidha ni Dar es Salaam ama Nairobi ama Kigali Rwanda ama Accra Ghana. Nguvu za Mungu zinaweza kukutoa, nguvu za Mungu zinaweza kukuinua. Hata kama umefungwa waweza kufunguliwa, hata kama umeshindiliwa, hilo lango linaweza likapigwa na Farao ukafunga. Kama ni chupa inaweza kuvunjwa, kama ni kaburi inaweza kufukuliwa.
Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Ambia mtu neema iko hapa, neema iko hapa, neema iko hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Leo nasikia nguvu ya kumuinua mnyonge, kumketisha na wafalme. Leo nasikia nguvu ya kumfanya yatima ajione na baba. Ya. Leo nasikia nguvu ya tasa kupata watoto wengi. Leo nasikia nguvu ya kibanda kuwa holisele. Leo nasikia nguvu. Ayeyeyeyeyeye. Wakafika Pafo. Walipofika Pafo, upako umechemka. Unajua leo tuko siku ya 30 tangu tulipoanza mfungo Januari hii. Mafuta yamechemuka, upako umechemuka. Ya. Nasikia kufufua mtu hapa. Hebu anayetaka kufufuliwa afe, atujaribu upako, nguvu za Mungu. Yeah. Wakafika Pafo. Walipofika Pafo, Biblia inasema wakakutana na jamaa mmoja ambaye anaitwa Elimas Bar Yesu. Kumbe palipo na Yesu pana Bar Yesu. Huyo Bar Yesu, hiyo baa tutaiondoa, hiyo baa tutaivunja. Kama umekaliwa na nguvu za Bar Yesu, tutaondoa, tutaweka Kristo, Yesu Kristo. Tutaondoa baa, tuweke Kristo. Pokea upako wa nguvu za Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ambia mtu, ninaondoka sasa, ninaondoka sasa. Haleluya! Huyu Bar Yesu akaanza kuongea, lakini Paulo na Barnaba pamoja na John Mark walikuwa na shughuli za kuendelea na safari yao. Labda amesimama mahali wanapata chupa ya maji ama Fanta baridi. Halafu huyu Bar Yesu alikuwa ameketisha msomi mmoja aitwaye Sergio Paulo, ambaye kwa mujibu wa maandiko alikuwa deputy countryman kulingana na madaraka ya Kikenya. Huyo angekuwa Rigathi Gachagua. Am I communicating? Sasa wakati huo huyo Bar Yesu ameketi na Sergio Paulo ambaye ni msomi. Biblia inasema ni mtu mwenye akili, akiwa ameketi na Bar Yesu, akawa Bar Yesu nia yake ni kuichafua nia yake, kuharibu moyo wake, aiache imani, aache wokovu, aachane na habari za nje. Na unajua wasomi ni watu wa kuchambua chambua. Kwa hivyo bado alikuwa Sergio Paulo ako katika kutathmini hii nguvu ya Mungu ni kweli si kweli, huyu Yesu wa Nazareti anaokoa haokoi? Saa hiyo ameingia kwenye mikono ya mtu mbaya aitwaye Bar Yesu. Hiyo nguvu ya mtu mbaya uliyejipata mikononi mwake katikati ya injili hii na kutoa kwa jina la Bwana. Hiyo nguvu ya uchawi ambayo umejipata katikati yake pamoja na injili hii inavyoendelea, na vunja hiyo nguvu, hiyo mikono na kutoa, hilo kanwa la simba na kutoa. Ipo nguvu.